Anaongelea vibaya Simba, umeona? Na anakuja kwenye mechi za Simba huyu Kizinga, ni mashahidi. Kizinga, ushawahi kutolewa na baunsa wa Simba nje?
Ataniweza sasa?
Jibu swali.
Aniwezi.
Jibu swali. Ushawahi kutolewa na baunsa wa Simba nje?
Hajawahi kwa sababu naongea fact.
Leo mimi nimetolewa nje na mabaunsa wa Yanga.
Hey.
Imekuuma sana
Tena sana.
Hey.
Ngoja niongee nitapike nyongo.
na umelipa tiketi yako. Kwa nini hawajakupiga hata
Tapika.
Nisikilize.
Mpanzu ni mali. Ile ni mali. Mimi ni muumini sana wa wachezaji wa Kikongo. Lakini akija asipoonyesha kitu itakuwa bahati mbaya. Lakini mali zote tunazozichukua kutoka Kongo ni mali kweli. Mpanzu alikuwa na ndoto za sehemu mbili. Ndoto yake ya kwanza ilikuwa ni Simba. Ndoto yake ya pili ilikuwa ni Ulaya kama ikitokea nafasi. Lakini alikuja kupata nafasi ya kwenda Ulaya. Kule hakuperform vizuri. Amerudi kwenye sehemu ya ndoto ya maisha yake. Kwa hiyo pale yuko katika sehemu salama ya maisha yake ya mpira wake. Kwa hiyo pale atacheza vizuri ila tu aache uchoyo. Hatakuja kumtoa nani. Iko siku mtakubali maneno yangu. Chazi huwa, iko siku tulia.
Kidogo, kidogo Kizinga. Kizinga kidogo.
Iko siku Chazi huwa atalikalia benchi, Awesu atatawala kwa sababu moja.
Kidogo unatawala dimba.
Kwa sababu Awesu ni kiungo ambaye ananyumbulika, anapanda, sasa hivi ukimwangalia Chazi huwa amekuwa ni mtu ambaye ana ule umimi sana kupiga zile nyingi.
Unatawala dimba. Huwa anaongelea timu yangu, niache niongelee mwenyewe.
Umeelewa? Kwa hiyo nataka nimwambie ipo siku atakuja kuelewa maneno haya.
Hapo kwa watani zako, jana tumeshuhudia kwa mara ya kwanza Elie Mpanzu akianza katika mchezo pale dhidi Simba dhidi ya Kagera pale Bukoba. Ni mchezaji wa aina gani kwa dakika chache ambazo umemwona kwa dakika zile 50 ambazo amecheza wote?
Mpanzu ni mali. Ile ni mali. Mimi ni muumini sana wa wachezaji wa Kikongo. Lakini akija asipoonyesha kitu itakuwa bahati mbaya. Lakini mali zote tunazozichukua kutoka Kongo ni mali kweli. Mpanzu alikuwa na ndoto za sehemu mbili. Ndoto yake ya kwanza ilikuwa ni Simba. Ndoto yake ya pili ilikuwa ni Ulaya kama ikitokea nafasi. Lakini alikuja kupata nafasi ya kwenda Ulaya. Kule hakuperform vizuri. Amerudi kwenye sehemu ya ndoto ya maisha yake. Kwa hiyo pale yuko katika sehemu salama ya maisha yake ya mpira wake. Kwa hiyo pale atacheza vizuri ila tu aache uchoyo. Sababu kwa namna nilivyomuona ana drive vizuri. Ni mali inayopiga miguu yote miwili. Mchezaji anayepiga miguu yote miwili ni mzuri sana. Ana drive kuingia ndani lakini ana force kupiga. Ikiwa pale kuna watu tayari wameshaachia nafasi, alitakiwa wape mahali wafunge goli, lakini akawa na force kupiga mipira ambayo ilikwenda kuchukuliwa na golikipa. Kwa hiyo kwangu mimi ni mchezaji mzuri ambaye atawasaidia na nimefurahi kuona kitu kimoja. Tutakuwa sasa mechi itakayofuata tutakuwa tuna uwezo wa kuwafunga watu waliokamilika kiakili na kila sehemu, kwa sababu watakuwa na winga Kibu, wana winga Elie Mpanzu. Kwa mimi nitawapiga, mdogo wangu hutang'oa kitu hata kimoja.
Sawa.
Nitawalinda, nitakuwa mimi na serikali tayari na nina kibali cha serikali kuhakikisha shabiki yoyote wa Simba ukigusa kiti mimi nipo na wewe.
Sawa. Kwanza mna kesi, wala kesi kwanza.
Mandala,
Kesi huyu anaongelea vibaya Simba, umeona? Na anakuja kwenye mechi za Simba huyu Kizinga, ni mashahidi. Kizinga, ushawahi kutolewa na baunsa wa Simba nje?
Ataniweza sasa?
Jibu swali.
Aniwezi.
Jibu swali. Ushawahi kutolewa na baunsa wa Simba nje?
Hajawahi kwa sababu naongea fact.
Leo mimi nimetolewa nje na mabaunsa wa Yanga.
Hey.
imekuuma sana
Tena sana.
Hey.
Ngoja niongee nitapike nyongo.
na umelipa tiketi yako. Kwa nini hawajakupiga hata
Tapika.
Nisikilize.
Tapika wewe nyongo.
Umeona hii?
Hey.
Nimekata 10,000 nimechana kwanza wezi. Kama itaka kunistopisha ngenistopisha, labda sijafanya nini? Sijakata tiketi. Kwa nini na vizia nimekata tiketi naingia ndani ndo anitoe? Na nadai 10,000 yangu hairudishwi. Wezi 10,000 yangu naitaka. Na hii swali TFF atalijua. Wameniibia 10,000 yangu, wamenifukuza uwanjani. Cha kwanza. Cha pili, Kizinga, mjifunze shukrani. Nyinyi kinachowaponza nyinyi mna ugonjwa kusahau. Kuna watu walisemaga mletoe malaika mkalaaniwa kwa mnafungwa kila mechi. Leo na Lopoko anasema eti Gamondi yuko anaharibia wachezaji, wakati Gamondi kapeleka nje ya ahadi. Shukrani nyinyi ndo zinawaponza, mna midomo mizuri. Nyinyi sio kama kikosi hamna, kikosi mnacho, ila midomo ndio inaharibu timu.
Unafanya kamdomo.
Nisikilize, nisikilize, nisikilize.
Eh. Kamdomo.
Wewe uliongea, mimi nikakaa kimya kama maji maji.
Eh, kamdomo.
Cool down, muwe na shukrani.
Haya.
Mlipoteza mechi tatu mfululizo, ulikuwa una kikosi kibaya.
Yo.
Mliongea maneno machafu, tuleteni malaika sini na nini. Leo unarudia unamtukana Gamondi. Gamondi alikupeleka ukacheza finali.
Asante.
Iba twende hapo. Gamondi hajakuchukulia ubingwa kwenye nchi. Baya yake gani kufungwa mechi? Si kawaida kufungwa. Huyu kocha wako unamsifia akafungwa mechi ngapi unajua mpaka sasa hivi?
Asante.
Ngoja, wewe niache niongee. Wewe uliongea wewe nyamaza.
Haya. Sema nyongo.
Kocha wako anakuja mechi ya kwanza anakufa.
Penalti gani
Mechi huyu kocha wako unamsifia anakuja mechi ya kwanza anakufa, ya pili anakufa.
Ndio.
Unanielewa vizuri eh?
Nakuelewa.
Kwa hiyo huyo Gamondi unaomsema katika mechi 10 kafungwa mechi ngapi?
Mechi mbili. Kwa hiyo hutakiwi kumuongelea maneno mabaya Gamondi. Gamondi kama kaondoka, kaondoka tu kwa mapungufu yake, lakini hutakiwi kumuongelea mabaya.
Sasa ngoja, subiri.
Laana nyinyi zitawakuta. Nisikilize.
Wana kuna swali la kuuliza.
Kizinga mbona unaongea wewe?
Ngoja, tunataka kujua Gamondi, ngoja, Gamondi ametupeleka fainali ipi?
Kizinga wewe unyamaze. Hii ndio shida ya Yanga. Nini
Tunataka utuambie huyo Gamondi ametupeleka fainali ipi?
sio, nimekwambia sio fainali. Gamondi alikupeleka robo fainali klabu bingwa Afrika ambayo haukucheza miaka 27.
Umesema fainali. Ah, twende kazi.
Nisikilize, Yanga kucheza robo fainali klabu bingwa Afrika miaka 27, miaka 27 robo fainali haukuwahi kucheza wewe, ndio?
Hukuongea hivyo. Ah, niachie kifungo.
Kwa hiyo Gamondi kakupeleka robo fainali, Gamondi kakuchukulia ubingwa, Gamondi kakupigia Simba mara ngapi?
Sawa. Sawa. Okay.
Hujapiga Simba goli 5.
Tulia basi.
Gamondi, nisikilize.
Na nakutaka nikupige tena.
Wewe nyamaza Kizinga, mimi nimenyamaza. Kizinga usiache kunibaka.
Ah, twende.
Utulie. Kwa hiyo unatakiwa muwe na maneno mazuri. Alafu cha pili Kizinga, unaweza ukaamka asubuhi ukatoka kuokota 500,000 na kazi usifanye.
Sawa.
Ile inaitwa nini? Ni bahati. Kwa hiyo unaweza ukaamka ukampiga Prison goli 4, ikawa pia bahati, sio mpira. Si ndio? Ukichunguza vizuri Yanga, kama una akili ya mpira. Yanga ushakuona kuna movie inaitwa Bushman. Ushakuliona Bushman?
Endelea.
Bushman alikuwa anapangua anaziba mbele nyuma hapo wazi.
Sawa.
Ndio Yanga ipo hivyo sasa.
Sawa.
Unakumbuka mechi ya juzi ile? Ule Dube anafunga nguvu za Yesu nyuma huko mjini kashika.
Sawa.
Zinarudi nyuma huko.
Na jana ilikuwa
Umeelewa vizuri? Hii leo inaitwa furuku kama unavyoona wewe hapo mnakuta 500,000 ndio leo.
Na jana ilikuwaje? Na jana ilikuwaje?
Jana Simba anaongoza goli 5 muda huo. Nisikilize. Huku inasoma 1.
Huko nyuma kukawa wazi.
Nisikilize, nyuma inasoma ngapi?
Tuendelee.
1. Hii moja inasoma. Beki Seka anakuja atakafunge. Namwambia Kamara usidake, hata akifunga itakuwa 2-3. Ila wewe siku ile 2-3.
Nyuma kukawa. Sawa.
Kwa hiyo mtu akifunga na score na kwa level kitaalamu.
Twende kazi.
Nisikilize mdogo wangu. Tunaongea kwa fact.
Sawa.
Si ndio?
Nakusikia.
Yanga haijawahi kuwa mbovu. Nikueleweshe mpira ule mdogo wangu.
Yanga?
Haikuwahi kuwa mbovu.
Kwa hiyo unakubali Yanga ni timu bora.
Wala Simba wala sio mbovu.
Na Simba mbovu.
Nisikilize vizuri. Yanga sio mbovu wala Simba sio mbovu. Ila hizi timu kuna kipindi tunapita tunazipa laana wenyewe kwa midomo yetu wenyewe, kwa kupitiliza, yani kuongea kupitiliza. Mungu anaumba. Kwa hiyo Mungu kuna muda anakuonyesheni maneno yenu mnaoongea. Ndio maana sisi mashabiki wa Simba tunaweka limitation ya nini? Ya kuongea.
Sawa.
Nyinyi hamna limitation ya kuongea.
Basi. Sawa, nipe nafasi.
Nyinyi mnalopoka tu.
Nataka tumwambie kitu kimoja. Kwanza kuhusiana na swala la yeye, yes, kuhusiana na yeye kuzuiliwa kuingia ndani.
Tumalizie.
Ile mimi nataka nimwambie kitu kimoja. Kuna sehemu ya wewe kupeleka malalamiko yako. Mimi kama kapteni wako nakushauri nenda TFF kadai 10,000 yako utapewa. Kitu kingine nikwambie kitu kimoja. Kitu ambacho mnatakiwa kujifunza kutoka kwetu sisi kama mashabiki. Tumejaliwa kuwa wastaarabu katika sehemu hii moja. Tulifungwa sisi na Azam tukapiga makofi. Tukafungwa na Tabora tukawashukuru wachezaji wetu tukapiga makofi tukashangilia. Huku ikiwa inatuuma. Tumekwenda kucheza na Al Hilal ya Sudani. Tulikaa wote, mlikuwa mashahidi, tulikaa foleni pale. Magari yanatoka huku tukiwa tunawashangilia. Mashujaa wetu wametupambania ndani ya miaka mitatu, tumefurahi. Na mpaka sasa hivi tuna imani nao, ni upepo mbaya tu unapita. Tulikuwa na subira, lakini nyinyi subira hiyo mmeshindwa kuwa nayo. Sasa hicho mlichokifanya kwa Mkapa kwa uharibifu ndio kimekwenda kusababisha nyinyi mmekuwa mwamiliki. Ndio maana wao wamekufukuza, walijua utang'oa viti.
Namuuliza swali. Namuuliza swali. Namuuliza swali huyu. Huyu.
Wewe ndugu mwandishi jana.
Namuuliza nini swali? Wewe na mkeo umemuoa, kakupikia wali maharage vizuri, umekula umeshiba, ukirudi utampiga makofi? Jibu hakuna. Nisikilize, tulia. Jibu hakuna. Mashabiki wangapi wanavaa jezi za Simba wanaongelea vibaya Simba? Yaani mtu kavaa jezi za Simba anaongelea vibaya Simba.
Si hatujui.
Kwa hiyo mimi nishinde mechi ning'oe kiti. Nishinde mechi ning'oe kiti. Mimi nishinde mechi ning'oe kiti. Unamjua Mchome?
Kosa nisikie.
Mchome unamjua?
Namjua yeye.
Anavaa jezi ya nini?
Ya Simba.
Anaisikia Simba.
Ndio.
Yaani mimi ning'oe kiti, nimeshinda afu ning'oe kiti.
Hata ngoja tukwambie.
Watu nyinyi mmenunua jezi za Simba ndio mnaong'oa viti nyinyi. Nyinyi.
Simba wewe.